Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupitia nafasi zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa pamoja na mtoto wake ambaye ni Dylan. Amembeba hapa na Watanzania wengi wanajiuliza hapa ni kwa nini siku hizi hata tumuoni pale kwa Diamond Platnumz huyu mtoto Dylan akienda kumsalimia babake. Sasa babake yeye yuko busy na mziki, yuko busy na shows, kwa hiyo siku akitulia tutamuona tu. Unajua Diamond huwa anakutana na watoto wake, lakini kuna wengine ambao anawaposti, lakini pia kuna wengine ambao huwa hataki kupost kwa sababu ya maneno maneno ya walimwengu. Unajua zile maneno huwa yanakata steam sana. Diamond ashagaonekana huyu mtoto mara nyingi tu, mara yupo studio, mara mtoto yupo kwake. Ila sasa akionekanaga na yule mtoto stories zinakuwaga ni nyingi kweli kweli. Hata kama akionekana mtoto anacheza peke yake, utasikia kwamba oh, katelekezwa pale getini yuko peke yake, lakini Diamond yeye anakutana na mtoto wake. Nadhani mambo yatakuwa ni vizuri zaidi. Acha tuendelee kusubiri, acha mvua inyeshe tuone panapovuja ni wapi. Muda unazidi kwenda, tutakuja kujua vitu vingi zaidi. Je, huyu mtoto ni wa Diamond au si wa Diamond? Miaka inazidi kwenda, mtoto anazidi kujitambua. Baada ya miaka 5 mbele kule tutajua mbivu ni zipi na mbichi ni zipi. Kuna video ambayo imeweza kupostiwa hapa kwenye peji moja hapa Udaku, Hamisa akiwa anambeba mtoto wake ambaye ni Dylan na akamwambia kwamba unadeka afu umeshakuwa mtu mkubwa. Mtoto ni handsome kweli kweli, na Hamisa anajivunia mno huyu mtoto. Tuangalie kwanza video au tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa.
Unataka nini? Aha. You are crazy. Umeshakuwa mkubwa. You are a big baby now. Are you a big baby? Mm? A big baby or a small baby? Unataka nini? Aha. You are crazy. Umeshakuwa mkubwa. You are a big baby now. Are you a big baby? Mm? A big baby or a small baby? Okay. Okay.
Kwa vita kuangalia wasikomanyie kwani Dylan haendagi siku hizi kumtembelea na kumsalimia Diamond kule kwake. Sema Hamisa kwenye kulea yuko vizuri sana watoto wake, wala sio shida zake. Pambana kulea tu wanao, maana haya mengine yasikupe pressure. Wasema huyu mtoto kafanana na Billnass jamani kabisa. Kafanana na Billnass kabisa. Wasema kwamba jini mkata kamba. Wasema kwamba kabisa Billnass ni copyright. Wasema kwamba acha uongo, mtoto kafanana na mama yake, muangalie vizuri. Wasema damu ni nzito kuliko maji. Wasema bado hujasema. Wasema mbona mtoto wa Tanasha kafanana na Mwijaku? Alafu hatusemi pia. Wasema na mtoto wa Zari kafanana na Ivan, lakini Hamisa ndio anaonewa peke yake. Wasema kwamba lakini kakubaliwa na Diamond pata mzee, lakini Diamond huyu mtoto amemkataa, lakini kwa yule mwingine wa Ivan kakubaliwa na Diamond pia. Wasema hata useme nini, walishafanya DNA na mtoto kakutwa ni wa Diamond na Mange kasema. Wasema kwa hiyo Mange ndo ukoo wa Nyange au mnataka kutuletea mambo ya kipuzi, tuwachambe bure tuonekane sisi ni wabaya. Mange Kimambi ndiyo dada wa taifa, hayumbishwi na lolote, akisema amesema. DNA inaonyesha mtoto wa Diamond na hakuna chochote. Si tuliambiwa ukoo umejaa au umesahau? DNA anayo ikasema ukweli, watajua wao. Sasa sio shida zetu, sie watagawana makao, waseme si wa kwao, kivyao wenyewe watajua. Mange angekuwa na DNA mbona angeiposti tu. Wasema umeongea point kubwa sana, subiri amke aanze na wewe, sio wa WCB huyu. Wasema kwamba du, kwani Mange ndo Mungu, hawezi kosea kitu, ukute kahongwa aseme, maana kakiongea kale kitu kila mtu anakaamini. Wasema mtoto binafsi huyo, ongoza mtoto bado mapema sana. Wasema kwamba sawa refa wa mechi, kwa hiyo anaficha nini? Kwani akisema ni wa Billnass itakuwa nini? Wanawake wanajifanyaga wao ndo wanapenda sana watoto wao, lakini kumbe wameharibu wenyewe kupandikiza mtoto chuki, lakini mwisho wa siku wanajuta. Mpeleke mtoto kwa babake ambaye ni Billnass, bado mapema. Diamond mbona anao wengi tu, Na hajakataa. Kwa nini akatae mtoto wako? Mpeleke kwa babake mzazi ambaye ni Billnass, halafu uone kama mambo yatakuwa tena na mgogoro. Una hakika gani kama mtoto na Billnass wewe? Acha upumbavu. Jamani, sorry, hapa kuna mtu hapa anatukana. Wasema wewe unakataje wewe? Acha kulazimisha mtoto ambaye si wa kwako. So kama mimi ndo refa nimesema mtoto wa Billnass, wekataa njoo nikupe ukweli, maana ubishi ndo wenu nyie wa Tanzania. Acheni upuuzi. Kwani ninyi wote mnaosema mtoto hajafanana na Mondi, nyie kwenu mnafanana wote? Mbona mnakuwa na makasiriko na vielele ambavyo hata haviendani? Dylan hata ukiwaweka na Diamond hakuna sura ya Mondi hapo wala nini, hakuna kabisa. Ni kopi ya Billnass huyu, anafanana sana mtoto wa Nandy. Sema ndo hivyo tu. Acha tukae kimya tuendelee kuona hii vita itaishia wapi. Wasema ukoo umejaa, aliambiwa zamani sana hakutaka kusikia. Huyu mtoto ni wa Jagwa. Aise, unaona, kila mmoja anakuja na option yake, anakuja na maamuzi yake, anakuja na mtazamo wake. Kuna mtu anasema kwamba mtoto ni wa Jagwa kwa sababu kafanana na Jagwa, mara kafanana na mtoto wa Jagwa. Na hizi story ndo zilikuwepo mwanzoni kabisa kipindi kile ambapo Jagwa alimposti Dylan akimtakia siku ya heri ya kumkumbuka kuzaliwa, lakini pia Diamond akawa amemposti na watu wakaanza kusema kwamba mtoto ni wa Jagwa. Hamisa alikuja akasema kwamba yule Jagwa hata amjui zaidi ya kumuona kwenye TV, hajawahi kukutana naye sehemu yoyote. Huyu mtoto wa Mondi kafanana na Hamisa kabisa. Mbona mdomo wake ni kama wa Diamond jamani? Mbona adogo ananyoa kiduku tu muda wote, kwani asomi? Ukienda wewe inatosha, please achana na maisha ya watu ambayo hayakuhusu. Wanasema kwamba kumweka mdomoni kila siku haisaidii chochote. Wanasema kwamba mashallah mtoto ni mzuri. Sasa kwamba huyu mtoto kafanana kweli na mama yake. Nimeona kama Naya ila mdomo koma, acha nikae kimya. Kafanana na mtoto wa Tanasha Donna, kafanana na mtoto wa Nandy, lakini pia kafanana na Tanasha Donna Oketch. Mtajua sasa mtoto kafata wapi, kafata kwa mama au kwa baba. Akamsalimia Diamond yeye mwenyewe aoni huyo mtoto na Diamond wapi na wapi, hata chizi hawezi akakubali, mtoto afanani kabisa na Diamond. Wasa kwamba peji za udaku wa Mbeya sana. Kwani huyo Dylan anavyoenda chooni na bafuni kuoga huwa unaona? Ukishapata jibu hapo ndio ujue huwezi kuona vyote vinavyohusiana na mtoto. Mbona kafanana na Diamond tu, alafu watu wanasemaga mtoto si wa Diamond. Mnapenda ugomvi nyie watu hadi sio vizuri. Ila mwacheni mtoto bana, bado mtoto mdogo sana, mnamweka kwenye majanga na maneno mazito kama hayo ili uweje kwanza. Hebu mwacheni basi. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.